Leo tuna mada nzuri, na kwa siku ya leo sitakuwa peke yangu studio kama mlivyokuwa mmezoea hapo awali. Leo nitakuwa naye mwanadada mzuri sana. Ndugu msikilizaji ambao unanisikiliza sasa hivi, natamani ungekuwa na uwezo wa kumuona huyu mwanadada ambaye nipo naye hapa studio. Ni mzuri sana, lakini natumaini utamuona kama ukiingia Instagram na kuweza kutufollow katika akaunti yetu ya Faith Victory Radio _INT na kuweza kupata updates ya vipindi mbalimbali na kuweza kumuona huyu mtu niliokuwa naye kwa siku ya leo. Leo nipo naye Margaret.
Lupembe.
Margaret Lupembe.
Mm.
Yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kushare na wewe msikilizaji ambao unatusikiliza sasa hivi. Tukiangalia katika maisha ya kawaida kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunavipitia, lakini kwa siku hii ya leo kuna mada nzuri ambayo nimekuandalia na tutaidiscuss hapa studio. Pia na wewe utapata wasaa kuweza kuidiscuss katika mitandao yetu ya kijamii, na pia usisahau kutufollow katika Instagram account yetu ili uweze kushare vitu ulivyokuwa navyo wewe pamoja na watu wengine ambao wanatamani kusikia mawazo ulionayo. Na mada yetu ya siku ya leo inasema, je, mahusiano ya kimapenzi yana mchango gani katika kumfanya mtu ashindwe kutimiza ndoto zake? Hilo ndo swali letu la siku ya leo linasema, je, mahusiano ya kimapenzi yana mchango gani katika kumfanya mtu ashindwe kutimiza ndoto zake?
Mm.
Je, ni kweli au sio kweli? Mimi na wewe tutakuwa pamoja ili tuweze kulizungumzia hili swala kwamba je, ni kweli mahusiano ya kimapenzi yanachangia mtu kushindwa kuweza kutimiza ndoto zake, au sio kweli kwamba mahusiano ya kimapenzi hayana mchango yoyote kuweza kumfanya mtu ashindwe kutimiza ndoto zake? Kwa upande wako Margaret, upoje?
Mi nakubali.
Nakubali kwamba mahusiano ya kimapenzi yanachangia mtu ashindwe kutimiza ndoto zake.
Mm. Sana, kwa kiasi kikubwa sana inachangia.
Kabla hatujaenda kuidiscuss hii topic, mimi kitu cha kwanza ambacho nilichokuwa nataka niseme, tukiangalia haya mahusiano au watu walengwa sana katika masuala ya mahusiano na watu ambao wanajikita sana katika masuala ya mahusiano, wengi ni vijana.
Mm. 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 Ndio.
Na vijana wengi tunaonekana tukipotea kupitia, yani haya mahusiano yanasababisha sisi tushindwe kutimiza ndoto zetu. Mahusiano yanaleta chachu kubwa sana kwa sisi kushindwa kutimiza ndoto zetu, kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika maisha.
Mm. Ndo.
Kuna watu ambao walitamani kuwa marubani, kuna watu ambao walitamani kuwa madaktari, lakini at the end of the day sasa hivi ni wamama wa nyumbani, au unakuta labda ni vijana ambao wanajishughulisha katika shughuli ambazo sio rasmi kama katika vile vitu ambavyo wamevisomea au nini.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kwamba inachangia watu kushindwa kutimiza ndoto zao. Ya, kwa wewe ulikuwa unasemaje hapo?
Mi nakubaliana kwa sababu unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hiyo hali, ikiwemo ushawishi. Unajua ushawishi makundi yanakufanya kile kitu ambacho umekikusudia kufanya unafanya tofauti.
Okay.
Makundi yanachangia kwa kiasi kikubwa. Kuna makundi ambayo yanakufikisha kwenye ndoto yako, kuna yale mengine ambayo yanakufifisha ndoto yako.
Yeah.
Hiyo inasababisha kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo vijana inabidi tuweze kujua kwamba ni kundi gani sahihi au watu gani ambao na associate nao watanisaidia mimi kuweza kufikisha, yani kuweza kunifanikisha niweze kufikia ndoto zangu. Na tukirudi kwa vijana, tunasikia sauti nyingi sana.
Mm, mm, mm. Sana.
Yaani sauti nyingi sana ambazo zinatushawishi sisi kutoka kwenye mstari.
Mm.
Nakumbuka mimi nilivyokuwa shule, unakuta labda una marafiki zako wao labda unakuta anakuuliza una boyfriend, unaona? Like una boyfriend, unaona?
Mm, mm.
Like ukiambia mimi sina boyfriend sijui nini, yani watu wanakushangaa.
Mm. Kuna mshamba.
Umeona mshamba wapi? Unaona? Yaani tukutafutie, umekosa sijui nini, unaona?
Tafuta, tafuta. Mm,
Kwa hiyo wanakuwa wanasababisha, yani wanaleta chachu kwamba mbona marafiki zangu wapo kwenye relationship, kwa nini mimi sipo kwenye relationship?
mm. Mm, sina.
Kwa nini mimi nina kasoro gani? Mbona nipo kama wao? Na kwa upande mwingine unaweza kukuta labda wenzako wapo in relationship, wanafanya vizuri darasani, wapo in relationship, maisha yao ni mazuri. Sasa kwa sisi kuto kujua kwamba wao wameingiaje kwenye mahusiano, mahusiano yao yapoje na nini, sisi tunakuja tunajiingiza tu kichwa kichwa. Na mimi nataka niingie kwenye mahusiano, na mimi nataka niwe na boyfriend, na mimi nataka niwe hivi, na mimi nataka niwe treated hivi. Kwa hiyo ni sauti nyingi ambazo tunazisikia sisi vijana ambazo sometimes sio nzuri, zinatupeleka katika sehemu ambayo sio sahihi.
Mm, mm. Sahihi.
Yeah.
Sawa sawa.
Tukirudi tena kwenye masuala pia ya utandawazi. Tukiangalia utandawazi sasa hivi, matumizi ya simu, unakuta mtu ameingia kwenye labda social networks, labda ameingia Instagram, ameingia I mean Facebook, au labda ame WhatsApp status ya mtu, labda anaona rafiki yake amempost labda boyfriend wake amempost labda hivyo, yaani unakuta na mimi nataka, yani unakuta anajisha ehe, na mimi nataka niingie kwenye relationship, na mimi nataka nifanye kitu fulani, unaona.
Facebook ya. Anashawishika. Anashawishika.
Kwa hiyo sometimes inapelekea mtu ana lose direction.
Sana.
Yeah.
Naweza nikasema kwamba kujitambua ni kitu kizuri sana.
Okay.
Unapojitambua, sidhani kama utashawishika. Kama haujitambui, unashawishika kwa haraka sana, kwa sababu kila kitu utataka na hapa utataka, utataka, yani unakuwa mtu wa kutakataka tu, lakini kuna limit za kutakataka, kwa sababu kuna zingine ambazo zinakufikisha kwenye ndoto yako, lakini kuna zingine zinakurudisha nyuma kutokana na kutakataka.
Okay. Ni kweli.
Unataka hiki, unataka hiki. Kwa hiyo inapelekea tamaa, yani tamaa, kuiga, unaiga, mbona fulani naye na mimi nataka vile.
Tamaa, yaani tamaa inapelekea mtu kushindwa
Ni kama hivi mtu anataka kushindana kwenye nguo, huyu mbona ukachukua rangi nyekundu na mimi nataka rangi nyeusi.
Ehe. Hapo hapo na mimi nataka hapo mwenzangu sijui ana kiatu kipya na mimi nataka niwe na kiatu kipya.
Yaani unakuwa unataka mtu na mimi nataka na kipya kile kile, lakini kiwe kina rangi tofauti na ya kwangu.
Haiwezekani anishinde.
Kama yeye ana nyekundu, mimi nataka iwe na nyeusi.
Ehe.
Kijani nataka naye. Yaani kuna ile kutakataka hivi.
Sijui fulani amesuka bwebwe na mimi nataka nisuke msuko fulani. Sijui na sitaki kupitwa na wakati.
Kapendeza yule, basi na mimi nataka hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unakuta yule mwenzako amegharamia pale, lakini naona nataka nao ugharamie, utaweza?
Si ndio hapo sasa mtihani wenyewe ulipo.
Hapo sasa. We,
Yeah. Tukiangalia mimi the real story, nakumbuka nilivyokuwa primary na marafiki zangu ambao kabisa, yani tulivyokuwa primary tu, yani walikuwa vizuri darasani, yani unakuta labda ukiangalia ile top 10 ya wanafunzi, yani na yeye yupo na nini, lakini at the end of the day tumemaliza la saba akapata ujauzito.
ndio. Ndio.
Yani ni kitu ambacho kiliniuma sana kwa sababu ni rafiki yangu ambaye nilikuwa naye ameshindwa kutimiza ndoto zake.
Ndoto zake.
Sasa hivi ana watoto watatu, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama asingepata, yani asingeingia katika ushawishi wa kuingia katika relationship mapema, asingeweza yani kuwa mama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi huwezi kusema labda utaingia darasani utafanyaje.
Ujauzito.
No, sasa hivi ni yupo tu analea watoto wake, anafanya tu mishemishe za mjini ili aweze kuendesha maisha yake vizuri. Alafu tena pia kuna marafiki zangu wengine ambao tulivyomalizaga form 4, unakuta wengine sasa hivi wana watoto tayari, unaona. Kwa hiyo maisha ya shule, zile ndoto zao, unamuuliza hivi ilikuwaje, ukaacha sasa masuala ya wewe si ulitaka labda kuwa engineer, wewe si ulitaka kuwa daktari, si ulitaka kuwa labda mwandishi wa vitabu, si ulitaka kuwa nani, zile ndoto ziko wapi? Just because of relationship ambayo alijiingiza ikamuingia vibaya. Yani alivyoingia kaingia, baada ya kuingia mguu mmoja akaingiza miguu yote miwili, kajikuta ametumbukia. Kwa hiyo na hauwezi ukasema labda umlaumu mtu fulani au labda umlaumu nani, huwezi ukamlaumu mtu yoyote kwa sababu ni kitu ambacho umejiingiza wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Tukiangalia mahusiano ya kimapenzi kwa wakati ambao tupo, yani unajua kuingia katika relationship sio vibaya mtu kuwa katika relationship, lakini ile relationship yako ambayo upo nayo, yule mtu ambaye upo naye katika mahusiano, mmepanga vitu gani?
Sio vibaya.
Mna malengo gani? Je, kila mmoja anaheshimu ndoto za mtu mwingine au kila mmoja anaheshimu ile ndoto ya mtu ambaye yupo naye katika mahusiano? Hilo ndo linakuja kuwa tatizo. Na pia tukiangalia hata sisi hapa wakina dada, ulimbukeni kwamba labda mimi nataka niwe na boyfriend mwenye pesa, nataka niwe na boyfriend ambaye yupo aina fulani, ambaye anafanya hivi na hivi.
Tatizo lingine.
Sometimes mtu mwingine atakuja tu ata pretend kwamba mimi na pesa, lakini after kupata kile anachokitaka then anaondoka, hataweza kuendeleza labda katika hizo elimu uliokuwa nayo.
Ana anaondoka.
Unakuta labda hata anakuacha na mtoto then anakimbia. Ndoto nyingi za vijana, ndoto nyingi za mabinti, ndoto nyingi za marafiki ambao nilikuwa nao sasa hivi zimepotea. Unaona? Kwa hiyo tujiangalie, tuangalie mahusiano yetu ambayo tunayo, tuangalie relationship zetu ambazo tunazo. Je, zipo positive, zinatupeleka katika situation ambayo sisi tunaweza kufikia ndoto zetu, au tu tupo kwenye mahusiano kwa sababu tu rafiki zangu wapo kwenye mahusiano, au nipo kwenye mahusiano tu kwa sababu labda na mimi nisionekane labda old fashion, au labda mimi nipo kwenye mahusiano na mimi nionekane tu nipo kwenye mahusiano.
Nipo kwenye
Unaona? Mahusiano hayakuingizia chochote, hayakupi impactful yoyote nzuri, hayakupi positive impact.